Near and off campus.
Na zaidi ya familia 10,000 zilizokuwa zikiishi kwenye kipande cha ardhi ya ekari 10,000 katika eneo ama maeneo ya Kimwani, eneo bunge la Tinderet, wanalilia haki na kutaka rais kuingilia kati ili warejeshewe ardhi yao ambayo iligawanywa kwa baadhi ya maafisa wa ngazi ya juu kwenye jeshi wakati wa uongozi wa serikali za awali. Wakazi hao sasa wanasema waliondolewa kwenye ardhi yao yenye rutuba ili kutoa nafasi kwa shirika la kutoa mafunzo na utafiti wa kilimo la ADC na kupelekwa kuishi katika maeneo tambarare ya mlima.
Wazungu akatoka, serikali ya Kenya ikatawala. Serikali ya Kenya badala ya kurudisha ile mashamba kwa wenyeji hawakurudisha, wakabadilisha wakakuwa ADC. Hata baada ya kufanya demarcation akafanya allocation 1 na allocation 2. Allocation 1 ni wakubwa ambaye ni wanajeshi, ministers na kadhalika. Hawa ndio walipewa kuanzia eka 20 mpaka 1,000, na ni mashamba ile ilikuwa ya arable land, mahali ADC ilikuwa inatumia kwa maendeleo ya miwa. Watu hasa wenyeji kama sisi wote kupeleka kwa mlima.
Rudishwa pale tulikuwa tukiishi tangu zamani, kwa ajili wazee wetu hawakuwa wanaishi kwa milima, walikuwa wanaishi hapa chini. Wengi walikuwa wanaishi hapa yote pande hii yote hii. Juzi juzi wakasema tunataka kuweka sisi turudi tena, tukashangaa. Badala kurudisha sisi pale tulikuwa tunaishi, wakaleta mamechas, mandugu ya wakubwa, wakakuja weka hapa kwa hii shamba.
Hatuelewi tuko Kenya gani? Tutakuwa slaves mpaka lini? Tutakuwa slaves mpaka lini? Tunakuomba rais wetu uje hapa Kimwaitui utuone.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inanifikisha tamati mwa taarifa hizi za Mbiu ya KTN alasiri hii ya leo. Shukran sana kwa kutazama hadi mwanzo, kuanzia mwanzo hadi tamati, na utakuwa unapata taarifa zaidi kwenye taarifa zetu za hapo baadaye saa 1 na saa 3 jioni. Nimekuwa wako Hadia Mwasiwa na mwenzangu Pretty Janet amekuwa akitafsiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Hadi wakati mwingine inshallah, kwa heri.